Ukaishi kwa mwanamke?
Haina ubaya kuishi ukweni kama wakwe wanakupenda na kuna wakwe wamezeeka.
Ah ah. Utapigishwa, utapigishwa deki.
Mimi ndio nakuwa kijana wa pale wa familia.
Wakwe Oscar kakaa pale, wakwe ngumi zimetokea. We, kaingia jamani, wakwe zangu. Shida ni nini jamani? Mbona mnanitesa?
We Oscar,
Mama anamshika mama mkwe wake. Mama please. Jamani.
unaishi kwa wakwe, ukatokea ugomvi au mkapishana tu wewe na mwanamke wako, utadhubutu kuzungumza
Eh.
No, nazungumza.
uko kwa wakwe? Unaanzaje?
Oscar si mtu kujitumua mpaka afukuzwe.
Nazungumza.
Unaanzaje?
Jamani, pata chimbika hapa kivipi?
Nazungumza.
Usubutu.
Lazima unakaa
Okay, unaongeaje?
mama.
Ehe.
Huyu binti mama hukumkuza vizuri.
Subutu.
Naona nazungumza kabisa na mama mkwe na mama. Alafu ngoja nikwambie, ukikaa vizuri ukweni, mama mkwe anatani kuwa upande wako, kuwa mama.
Eh. Kwa mama, anakuwa mama.
Yaani ile mkwe achana nayo.
Eh.
Unajua mama mkwe ni pale unapokaa kwako. Ukikaa ukweni unamuita tu mama.
Eh.
Eh,
Unanielewa? Yaani usiingie huo mtego.
Mkwe itoe.
Unamuita mama mkwe unapokuwa unaishi kwako na binti yake.
eh, mm.
Eh.
Ukiwa unaishi ukweni, wewe ishia tu kwenye mama.
Eh, inatosha.
Achana na hiyo mkwe. Hiyo mkwe itakuja baadaye ukihama.
Kwa okay, mtoto wao amekuvuruga, unafanyaje mtoto wako?
Ukiwa wewe unaishi ukweni, mama, huyu binti yako huyu amenivuruga sana.
Eh.
Mama, yani unaishia kwenye mama.
Eh.
Utamuita mama mkwe, hiyo mkwe utaimalizia ukishakuwa
Shida mbaya sana.
Ukihama.
umejitegemea sasa, umehamia kwako, ndio anakuwa mama mkwe.
Ukihama. Eh.
Ukiwa pale
Eh.
Mm.
ni kama mama yako uliyemwacha kaliua.